Siri ya mafanikio yoyote, umeokoka au hujaokoka, ni unyenyekevu. Unyenyekevu unaendana na kitu kinaitwa utii. Yaani utii na unyenyekevu unatembea pamoja, haupishani. Hebu rudia kusoma ndugu yangu
Methali 29 23.
mstari. Ndiyo.
Kiburi cha mtu kitamshusha,
Kiburi cha mtu kitamshusha.
bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa.
Unataka kuheshimiwa duniani, lazima uwe na roho ya unyenyekevu. Unataka heshima. Kuna mtu ambaye hapendi heshima? Kila mtu anapenda kuheshimiwa. Sawa jamani? Nauliza, si kila mtu anapenda kuheshimiwa? Unataka kuheshimiwa, uwe na unyenyekevu. Ukinyenyekea utaheshimiwa. Biblia inasema hivi, ukikataa roho ya ukiburi, ukakipinga kiburi, ukakikataa kiburi kwenye maisha yako, maana yake utavaa unyenyekevu. Unyenyekevu ni kinyume cha kiburi. Maana yake kama huna unyenyekevu, wewe una kiburi. Unanielewa? Huna unyenyekevu, maana yake una kiburi. Huwezi kukaa hivi hivi empty. Kwa hiyo kama huna kiburi, maana yake una unyenyekevu. Na unyenyekevu hauji tu hivi automatically. Ni lazima tumuombe Mungu akupe roho ya unyenyekevu. Haleluya. Roho ya unyenyekevu itakutenga na kiburi. Mambo mengi na mateso mengi tuliyo nayo ndani ya kanisa, kinachotutesa ni kiburi, ambacho ni kinyume na unyenyekevu. Tafuta kwenye maombi yako, muombe Mungu akupe roho ya unyenyekevu. Utaniuliza ninyenyekee kwa nani? Nyenyekea kwa kila mtu ambaye anastahili kunyenyekewa. Kuna ndoa nyingine zinaharibika kwa sababu ya maneno ya duniani. Nakwambia mimi nimnyenyekee mwanadamu? Mimi siwezi kumnyenyekea mwanadamu. Lakini hakuna aliyenyenyekea asifanikiwe. Tafuta wanawake wote ambao wamefanikiwa kwenye ndoa ni wale watii na wanyenyekevu. Na mwanamke mnyenyekevu au mwanamume mnyenyekevu, hata kwa bosi wake, hata mahali anafanya kazi, akiwa mtii na unyenyekevu, nakwambia lazima ufanikiwe na lazima uheshimiwe.